Wa timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa imelaani vikali uvumi ulioenezwa na watu kwa mashabiki na wachezaji wa Iringa walioshambulia wachezaji wa timu ya Mshikamano ya Dar es Salaam wakati wa mchezo wa ligi daraja la kwanza uliopigwa huko mkoani Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mchezo Mshikamano, kusema kweli, maneno mengi yanazungumzwa ambayo hana ukweli ndani yake.
Wakizungumza na waandishi wa habari, katibu wa Lipuli Wile Chikweo na mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha Juli Sawani wamesema Lipuli kama taasisi imesikitishwa na kuenea kwa taarifa hizo zisizo na ukweli zenye lengo la kuchafua timu ya Lipuli na mkoa wa Iringa kwa ujumla.
Wao ndio walianzia zile fujo kwenda kumfuata mwamuzi na kutaka kumpiga. Askari ilifanya kazi yao, sababu unapokwenda kumpiga mwamuzi ni jinai, lazima askari afanye kazi yake.
Wakati wao wanazozana, wachezaji wetu walikuwa wamekaa pembeni kimya kumonopoly mchezo, lakini kocha wao badala ya kuambia watafute goli la kumaliza mchezo, amewaambia wao wanajiangusha uwanjani. Wameendelea kujiangusha mpaka half time.
Afisa habari wa Lipuli FC Clement Sanga amesema timu yake ipo imara kupata ushindi na kuwataka wanahabari kufanya kazi kwa weledi badala ya kuandika uzushi.
Kumekuwa na habari za upotoshwaji wa maksudi zinazofanywa na baadhi ya vyombo vya habari, tena vingine vimebobea kabisa katika masuala ya michezo. Tumesikitishwa sana.
Katika mechi hiyo Lipuli ililipua Mshikamano FC bao 2-1 na wachezaji wake kumshambulia mwamuzi ambaye aliokolewa na polisi baada ya kutoa kadi ya njano kwa kosa la kujiangusha uwanjani makusudi na kuwageukia waandishi kwa kuwamwagia maji wakikataa kuhojiwa. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Ukifungwa bwana si mchezo. Naam, mtazamaji wa TBC, nikukumbushe ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao kesho sasa inarudi kwa kasi kubwa. Watoto wa ndugu mmoja hawa JKT Ruvu na timu ya Ruvu Shooting watakuwa katika uwanja wao wa Mabatini kutafuta pointi tatu muhimu. Sijui mambo yatakuwaje, ndugu mmoja anacheza. Tusubiri dakika.